Kuna shule imejengwa ambayo ndo hii sasa ya Evarist. Unaona? Wakasema kwamba tutachagua au mtaandika ambao mtakuwa mnataka kwenda kusomea kule, kufungua au muionyeshe kwamba ama kweli shule ya Evarist kuna wanafunzi na wanafanya vizuri. Sasa kwa sisi tuliona tuchangamkie fursa kwa kutokana na changamoto za Nyarugusu. Tukaona tuchangamkie fursa mapema ili tuje tupate kitu kizuri. Ndo tukaja Evarist huku tukaanzisha shule yetu. Lakini pia na hapa tulipofika tukakutana na changamoto. Changamoto ya kwanza kabisa tulikuta viti. Viti vilikuwa vichache sana. Pia vitabu vilikuwa vichache mpaka tukazima na nini Nyarugusu kule, na ndivyo sasa tunatumia hapa. Lakini kingine pia changamoto ambayo tunapambana nayo huku ni ukosefu wa milango, especially chooni kule na administration building. Yani tunapokuwa tunaondoka wananchi wanakuwa wanakuja wanaingia wanachafua. Yeza mmeacha mmefanya usafi au mjafanya, wanakuja wanaingia wanachafua mazingira, mnakuta machafu. Kwa hiyo inapelekea kuchafua miundombinu mapema. Hivyo basi serikali kama serikali, mimi naiomba kwanza tusaidie kuweka milango sehemu zote, na pia kingine, kama inataka tufaulu Evarist Secondary School ituongezee walimu, ituongezee vitabu na pia maabara ikamilike.
Kiukweli mazingira yetu yako vizuri, walimu wanafundisha, hata sisi wanafunzi pia tunajituma katika masomo yetu. Shule yetu mwanzo kabisa kulikuwa na changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza, walimu walikuwa ni wachache na wanafunzi tulikuwa hatusomi vizuri, lakini kwa sasa walimu wameongezeka na wanafunzi tunasoma vizuri. Lakini changamoto ya pili, maabara yetu haijakamilika, lakini tulikuwa tunaomba mtusaidie kukamilisha maabara yetu. Pia vitabu tunavyojifunzia ni vichache, alafu na walimu pia ni wachache. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuongezewe walimu ili tuweze kufaulu vizuri.
Sawa, kwanza kwa majina naitwa Alfred Benedicto Mtweve ambaye ni mkuu wa shule ya sekondari Evarist. Ni kweli changamoto ipo, lakini changamoto zinaendelea kutatuliwa, kwa maana kwamba swala la vitabu tayari tumeshachukua hatua, tumeanza kuagiza. Kwa hiyo ina maana muda si mrefu vitabu vitakuwepo. Lakini pia swala la maabara tayari tumeshaongea na WDC, kwa muda sio mrefu litaanza kukamilika. Kwa hiyo hiyo maabara ambayo iliyopo chumba kimoja ambayo ni kemia, ndani ya mwaka huu tutakuwa tumekimalizia, na ili kuwapa fursa watoto kuweza kujifunza zaidi kisayansi. Lakini pia changamoto nyingine ambayo mmeisema ya walimu. Walimu kwa sasa wapo jumla tupo 7, kwa maana ya kwamba mkuu wa shule lakini pia na walimu wake wasaidizi wakiwa 6. Kwa hiyo kwa changamoto hii changamoto haziwezi zikaisha kwa siku moja. Hata hivyo serikali yetu bado inajitahidi sana sana, kwa maana kwamba sasa hivi tumeletewa walimu 4 wa sayansi, kwa wote wameripoti na kwa wakati.
Nyarugusu kuna mshikamano na umoja wa ajabu. Kila mtu mkipiga mbiu, kila mtu anakimbia kuitika kwa uwezo wake. Hongereni sana. Na mimi nimefurahi kwa sababu sheria ya nchi yetu ilibadilika miaka michache iliyopita ikitaka wawekezaji au wachimbaji wa madini wote, ukipata leseni unaandikiwa leseni inayopewa masharti. Moja ya masharti inasema uhakikishe unawajibika kwa jamii. Iwe ni mchimbaji mdogo, mchimbaji wa kati, mchimbaji mkubwa. Hapa tumeshuhudia mfano mzuri katika pande mbili.
Tumeshuhudia kwanza mchimbaji mwenzetu mmoja amewajibika kwa kiasi kikubwa, na naamini huenda ndio ametoa hamasa kwa wengine kusema kama huyu ameanzisha au amefanya, lazima wengine tuunge mkono. Nimpongeze sana kipekee ndugu yetu Evarist na kumshukuru sana kwa kazi hii kubwa aliyoifanya.